Sababu tasnia hii ipo chini yake kama mwakilishi wa serikali katika idara hiyo. Karibu sana Dr. Kedmon.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe. Basi awali ya yote, familia, wafiwa na waombolezaji kwa ujumla, pokeeni salamu za pole kutoka kwa waziri wetu wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Profesa Palamagamba Aidan Mwaluko Kabudi. Lakini pia pokeeni salamu za pole kutoka kwa naibu waziri Hamisi Mwinjuma almaarufu Mwana FA. Pokeeni salamu za pole kutoka kwa katibu mkuu na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa. Wana taarifa za msiba huu, nami wameniomba nifike kuwawakilisha, lakini pia sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa, msiba huu ni wa kwetu. Tumepokea kwa masikitiko makubwa, lakini tunasema kazi ya Mungu haina makosa. Lundenga atakumbukwa kwa mambo mengi pale Baraza la Sanaa la Taifa alipopewa leseni ya kuendesha mashindano haya mwaka 1994. Mafanikio makubwa tunajivunia kwao. Zaidi ya walimbwende 20 waliweza kuvishwa mataji ya Miss Tanzania. Lakini zaidi ya walimbwende 400 wameshiriki kuanzia anaendesha haya mashindano mpaka pale alipoyakabidhi kwa The Look, ambao Basila yuko hapa pia nimemuona. Zaidi ya walimbwende 400. Lakini sisi wote ni mashahidi kwamba tasnia hii, sisi hatusemi ulimbwende tu, tunasema tasnia ya urembo, ulimbwende na utanashati imezidi kuwa tasnia imara, lakini serikali imezidi kuithamini. Wote ni mashahidi kwamba walimbwende wengi wameaminiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mpaka wengine wameteuliwa kuwa viongozi wa juu kabisa katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yote haya ni matunda ambayo sisi wote lazima tujivunie kwamba Lundenga ameacha alama ambayo sisi wote tutaendelea kuienzi. Kama Baraza la Sanaa la Taifa tumepokea msiba huu, lakini hatuna jinsi. Na sisi tunapenda kuungana na familia kwamba Baraza la Sanaa la Taifa litatoa gharama za kosta mbili wale watakaokwenda kumsindikiza Lundenga kwenda na kuja mpaka watakapokuwa wamerudi. Baada ya kusema hayo, itoshe tu kusema Bwana alitoa na Bwana ametwaa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni katibu mtendaji Baraza.